Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Au inakuwaje?
Mimi mwili wangu jue tofauti na mwili ya mabondia wengine. Mwili wangu mimi ushazoea kupigika long time. Mimi nilikuwa napigwa na maskari kisa kazi ya debe. Kutoa abiria gari kupeleka gari. Unazuia mlango gari isipakie. Unajua mtu kanunua basi lake, alafu unaambia isipakie wakati kalikatia insurance, kakata timetable, kila kitu analipia kwenye mapato kwenye serikali.
Yeah.
Alafu leo unaenda kudhibiti gari ya mtu isipakie, unataka ipakie hiyo. Bosi anakubali, bwana Mandonga, tukupe hela yote basi kama vipi? Amia kwenye gari yetu. Unaambia hakuna. Mimi nataka nipakie gari ya Kiweru ile mpaka ipakie.
Vinakuja virungu.
Sawa.
Vinakuja virungu sasa.
Kuna gari inaitwa Kambozi, ilikuwa inakujaga hapo katikati ya mkoa wa Morogoro. Tushakuja kuchukua Makambaku hapa. Ile marafiki. Yule Mnyalu mwenyewe alisema Mandonga, wewe ni mtu wa wapi ese?
Yeah.
Gari yake tulikuwa tunapakia watu wawili tu.
Najua Mnyalu anamjua Mnyalu wa Makambako.
Mmoja anakuwa ajenti, mkatiaji tiketi, mimi ni kazi yangu kusomba abiria. Unajua kumsomba binadamu ana akili zake mpaka aingie kwenye gari sio poa.
Alafu na magari yanayoona mengi aje lako.
Gari ya kwangu mimi lazima itoke ya kwanza kwanza. Ikitoka ya kwanza ndio zinapakia gari zingine.
Unajua ni nini?
Sasa ile ambushi ambushi ile tushazoea long time ago. Kwa hiyo mwili wangu yani
Mandonga alikuwa anapigwa na virungu, sasa anasema sembuse ngumi ya binadamu.
ngumi ya binadamu, ngumi ya binadamu haiumi mzee.
Virungu askari alikuwa anamtandika mwanzo mwisho, sasa afu nakufa.
Alafu mimi na ngumi nzito mzee. Mwili wangu una usugu. Nikisema una usugu, yani mwili umependa kitu. Sawa, kuna mtu anakwambia hivi, mwili wangu bwana kucheza muziki unapendeza sana. Mimi mwili wangu bwana ukipiga na ngumi ukiwa unapigwa pigwa unasikia raha.
Unaenjoy yani.
Yaani mtu ambao hamna duniani alotokea kama Mandonga Mtukazi. Duniani, sio Tanzania. Ni bondia wa kwanza yani. Akipigwa anasikia raha. Mandonga peke yake.
Ndo maana niliona ile nani ile umepigwa afu unacheza kabisa yani.
Uliona ile?
Ile niliona ile.
Ile staili niliwagia watu wa Mtwara ya kigeni. Ile inaitwa staili ya nzimu. Kuna mzimu na nzimu. Ile staili ya nzimu.
Yaani amepigwa amelala, mjomba akasimama.
Ambao unapigwa unalala unaamka afu unaondoka na staili zingine, yani watu wenyewe wanaona huyu jamaa vipi huyu? Kumbe ni burudani yangu ndani ya moyo uliozaliwa. Unajua kila mmoja Mungu kampa burudani yake.
Yeah.
Kuna wale mapaa mabula wanavuta magari, kuna yule mwingine anakuambia mtu achukua jiwe anaweka kifuani anapasua jiwe, lakini yeye anaonyesha mwamba. Ila Mandonga mtu kazi ni mtu wa ndonga, Mandonga mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi hapa kazi yangu sipendi kuifanya vibaya, ni wauzi wa Tanzania. Yaani Watanzania wengi na wa appreciate na wapa support, wani support na mimi mpaka niulie ulingoni. Yaani swala kufa ulingoni mpaka Mungu aandike. Ukiwa legelege huwezi kuniua mzee, utakufa wewe. Sasa mtu wa kazi Mandonga.
Anasema wanachotaka mashabiki ndio wanachopewa.
Kwa hiyo nataka kusema kesho watu wa Makambaku wasikae kwa kuoga uoga, wasisite site.
Kesho.
Tukusanyike wote kwa bidii, watu support, watunge mkono.
Waseme wanachotaka.
Mandonga Mtukazi yuko ndani ya Makambaku, ila waseme wanachotaka.
Green City.
Kwa bwana, nimeshukuru sana kwanza kukutana na mdhamini wangu Kasi Kiweru, afu nimekutana na mchungaji. Yaani mchungaji nimekutana naye kwanza nimetoa shukrani kubwa sana.
Pastor Mkale.
Nani?
Pasta Mkani nimekutana naye baada ya kukutana na Kasi.
Pastor Mkani.
Kasi bwana Kiweru ndo ameleta kunikutanisha na Pasta Mkani.
Mkani.
Pasta Mkani nimetoka kumkubali, nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu wa maombi kama hao. Naamini hata mimi pia nitaombewa, mapepo yangu yatapita pembeni. Mandonga nitakuwa mtu wa ajabu sana. Yaani nitakuja kuwa mtu mkubwa nikitoka Makambaku hapa. Bondia nakutana mbele atakutana na adhabu kali sana.
Na amesema kuanzia hapa mabondia sasa amesema anataka ashinde. Amesema kuanzia Makambako, mabondia yote amesikiza Makambako, watu wa Makambako wote amesema anataka ashinde. Labda anauliza vipi mnataka apigwe au ashinde? Anauliza hicho kipengele.
Kwa kama unataka Mandonga ashinde au apigwe, fika Green City siku hiyo.
Uje
Upaze sauti kwamba Mandonga hivi hivi nini?
Ya.
Kama Mtwara alipiga watu akakaa chini.
Kwamba
Akainuka akapigwa akakaa chini.
hatujakubaliana.
Watu wakasimama, Mandonga hatujakubaliana hicho kitu.
Hatujakubaliana hicho. Yeye akaona
Tunataka Mandonga upigwe. Akasema unataka kupigwe. Mtajisikia raha, akasema sawa. Pale pale dakika mbili Mandonga akapigwa akakaa. Akasema vipi hapo Mandonga hapo wewe? Najua pale pale nyota iling'aa zaidi ya pale kwa sababu wanachokitaka watu walipewa.
Yeah. Hakika. Mandonga, waite watu kesho pale waje wakushuhudie Green City.
Bwana, ndugu zangu wa Makambaku wote, nawaomba jamani, Mungu awape nguvu, muepukane na maradhi, magonjwa mabaya yapite mbali, mashetani yapite mbali. Kesho tunawahitaji ndugu zetu, mje mnisapoti Mandonga Mtukazi. Niko ndani ya Green City, ndani ya Makambaku na uongozi wa Kasi Kiweru, niko naye hapo nikiwa na mchungaji Tuko naye hapo akitusupport vijana wake kutuombea dua la Mwenyezi Mungu kazi yetu iende salama. Na nyinyi wote karibuni mje mshuhudie Mandonga mtu kazi anawaletea kitu gani. Nimewaletea ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige, na hii ngumi ya watu wa Makambako. Mje muangalie jinsi inavyokata kona hii ngumi. Kushoto inakufuata, kulia inakufuata, ukiinama inakufuata mzee. Ukienda kununua vocha tu unayo mgongoni. Yaani vocha 500 nakuponza. Mandonga mtu kazi nimewakaribisha sana ndani ya Makambako kama mlivyonipokea. Naishukuru sana radio ilitupokea na mpaka sasa hivi tuko ndani ya Makambako pamoja sana kwa wote mliokuwa Makambako. Mungu awape nguvu. Karibuni hapo Green City. Mwangalie maajabu ya Mandonga mtu kazi hapo.
Mandonga anapofanya mambo.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.